Asifiwe sana. Ndugu yangu na rafiki yangu mpendwa, nipende kukualika kwa namna ya pekee katika ibada ya jioni ya leo ya kufungua Sabato. Mungu amekuwa mwema katikati ya juma hili, tumeenda huku na kule, na Bwana ametusaidia kwa neema yake, ametuwezesha tena kufikia siku ya leo, siku ya sita, na tunaona Sabato inaingia. Jina lake na libarikiwe sana. Kwa kweli Mungu amekuwa mwema katikati ya juma hili, kumekuwa na pilika za hapa na pale. Natambua hapo nyumbani kwako mlikuwa na mambo mengi ya kufanya, mlikuwa katika maendeleo mbalimbali ya hapo nyumbani, yawezekana katika biashara au katika shughuli zingine ambazo mlikuwa nazo, lakini Mungu amekuwa mwema sana, ametupatia Sabato nyingine tena. Tunapaswa kumshukuru Mungu na kumshangilia. Nipende kukualika jioni ya leo tunapoenda kujifunza somo fupi katika ufunguzi wa Sabato ya leo hapo nyumbani kwako. Na tunashukuru sana kwa sababu Bwana bado amekuwa mwema, ametupatia afya njema pamoja na changamoto hili la corona, lakini bado Mungu amekuwa mwaminifu katika maisha ya familia yako na katika maisha yako binafsi. Na jioni ya leo Bwana amekuwezesha kuja katika kuwepo katika Sabato hii ya leo. Nikualike hapo nyumbani wewe na familia yako na watoto wako, mnapoketi na kutafakari miguuni pake Yesu Kristo. Nipatieni usikivu wenu, tutafakari kwa pamoja katika mada inayokujia jioni ya leo kupitia katika simu yako ya mkononi. Mada yetu inasema, una nini mkononi? Una nini mkononi? Una kitu gani mkononi? Ndio somo letu ambalo tutalijifunza, na kabla ya hapo ni kualike tufumbe macho tuweze kuomba. Baba mtakatifu na Mungu wetu mwema wa mbinguni, jina lako na litukuzwe. Asante katikati ya juma hili ambalo kumekuwa na mambo mengi, ajali zilikuwepo, magonjwa yalikuwepo, lakini umetusaidia hadi leo tunapoanza Sabato takatifu. Jina lako na libarikiwe sana. Jioni hii ya leo tunapofungua neno lako tena, tunaomba utufundishe kwa neno hili na tupatie nguvu nyingine tena ya kusonga mbele, hasa katika Sabato hii. Mungu tunakusihi utubariki sana, mbariki msikilizaji wangu pale nyumbani, yeye na watoto wake na familia yake kwa ujumla, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Neno la Bwana katika kitabu cha Kutoka sura ya 4, Kutoka sura ya 4 inatupatia habari hii, nini ulicho nacho mkononi mwako. Sura ya 3 ya kitabu cha Kutoka kuanzia fungu lake la kwanza hadi sura ya 4 fungu la 18 inaeleza habari ya wito wa Musa. Unakumbuka ya kwamba Musa alikuwa Mwebrania, lakini basi akakaa katika nyumba ya Farao na akakaa miaka 40 akifundishwa tamaduni mbalimbali za watu wa Misri na akafundishwa katika vyuo mbalimbali kule Misri. Lakini baadaye akagundua kwa kuwa mama yake Yokebed alikuwa anamfundisha, akajua ya kwamba hata na hivyo yeye sio Misri, yeye ni Mwebrania. Unakumbuka kwamba tukio lililomfanya kwamba akimbie mpaka kule Midian. Alipofika kule, unakumbuka kwamba akawa na kazi ya kuchunga kondoo. Na basi siku moja Mungu akamtokea katika kichaka cha moto ambacho kilikuwa kinawaka lakini hakiteketei. Mungu akamwita, na wito ulikuwa ni kwamba Musa aende kuwaokoa wana wa Israeli kutoka kwenye utumwa ule wa Farao wa nchi ya Misri. Na hivyo basi mchakato wote kuanzia sura ya 3 fungu la kwanza hadi sura ya 4 na fungu la 18 naeleza mchakato wote, maswali na majibu kati ya Musa pamoja na Mungu wake, ya kwamba Musa anasema ya kwamba Bwana umeniita, mimi ni nani? Wakati fulani Mungu anajibu kwamba mimi nitakuwa pamoja nawe. Wakati fulani anadai kwamba mimi ni kigugumizi, siwezi nikatamka vizuri. Mungu anampatia majibu. Lakini katika sura ya 4 ni maswali ya mwisho ya Musa ili sasa akubali wito huu. Na wito huu kwa kuwa ulikuwa mkubwa na sio mdogo, ilihitajika Musa apewe ushuhuda, apewe ishara, aone kwamba ni kweli Mungu amemtuma, licha ya kwamba wana wa Israeli watamchukulieje, lakini akawa na hofu ya kwamba je, watamkubali? Ndipo katika sura 4 fungu la kwanza neno la Bwana linasema hivi: Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawataisikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakukutokea. Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulio nayo mkononi mwako? Akasema, ni fimbo. Akamwambia, itupe chini. Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kamshike mkia.
Akaunyosha mkono wake akamshika, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake. Fungu la 5 Biblia inasema hivi, ili kwamba wapate kusadiki ya kwamba Bwana Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amekutokea. Jioni ya leo liko jambo la pekee sana. Musa anaulizwa katika maswali, orodha ndefu ya maswali yaliyoanza kwenye sura ya 3. Katika sura ya 4 anaulizwa swali. Musa bado anadai ya kwamba wana wa Israeli kama ninavyowafahamu, hata na hivyo kule sikutoka salama, nilimua mtu na wanaifahamu hiyo habari. Je, si huoni kwamba wanaweza kusema kwamba Mungu hajakutokea? Ndipo sasa Mungu anamwambia kwamba Musa, una kitu gani mkononi? Musa anajibu, nina fimbo mkononi. Unajua Musa alikuwa na vingi alivyo navyo. Mojawapo ilikuwa ni viatu. Unakumbuka katika sura ya 3 Mungu anamwambia Musa, vua viatu vyako. Lakini bila shaka kama desturi ya wachungaji wengine wa kondoo na mbuzi na ng'ombe, bila shaka Musa alikuwa na shuka pia. Lakini Musa alipoulizwa una kitu gani, yeye anajibu ana fimbo. Kwa nini fimbo? Kwa nini fimbo? Ndio somo letu katika jioni ya leo, una kitu gani mkononi? Musa anaulizwa na anajibu kile ambacho anakitegemea. Sikiliza, kile ambacho kwake kilikuwa cha faida zaidi, kile alichokuwa anakitegemea kama ofisi yake, kile ambacho alikuwa anakitegemea kama nguvu yake. Na kwa hiyo alipokuwa anaulizwa hakujibu viatu, hakujibu shuka, hakujibu chakula kidogo alicho nacho kule jangwani, anajibu ana fimbo mkononi mwake. Fimbo ni kitu gani? Ndipo Mungu akasema ya kwamba hebu itupe hiyo fimbo chini. Ndipo fimbo alipoitupa chini ikageuka ikawa nyoka. Musa akataka kukimbia. Bwana akamwambia ushike mkia huo. Ndio baadaye ikawa fimbo tena mkononi mwake. Jioni ya leo hapo nyumbani kwako nina jambo la kukuuliza. Una kitu gani nyumbani? Una kitu gani mkononi mwako? Swali hili lingeulizwa mbele yako jioni hii, ungeweza kujibu nini? Una kitu gani? Unajua wakati fulani tunahangaishwa na tunakuwa na pressure zisizo za lazima. Wakati fulani tunahangaishwa na vitu ambavyo hatuna. Wakati fulani akina mama, akina baba wanahangaishwa na vitu ambavyo majirani wanavyo, lakini wao hawana. Sikiliza nikwambie, wala usiumize akili. Kile kidogo ulicho nacho kama fimbo ya Musa ndicho ambacho Mungu anakiulizia jioni ya leo. Je, una kitu gani? Una kitu gani? Unajua ni desturi ya Mungu siku zote kuuliza una kitu gani? Na Mungu sio kwamba hajui una kitu gani, ila anataka kujua ya kwamba je, unaelewa ya kwamba una kitu kinachoweza kukusaidia? Hebu angalia, Mungu huwa anaanza na jambo rahisi na la ajabu sana. Anauliza una nini? Musa anasema nina fimbo. Anasema hiyo hiyo ndio ninayohitaji. Hebu angalia jambo lingine la ajabu katika kitabu cha Wafalme sura ya kwanza na Wafalme wa kwanza sura ya 17, habari ya mjane wa Sarepta. Eliya anafika pale, yule mama anaeleza scenario ya pale nyumbani kwake ya kwamba mimi nilicho nacho hapa nyumbani nikaunga kadogo pamoja na mafuta, na nimeamua nile na mtoto wangu hatimaye tufe. Unajua alianzia kwenye unga kidogo na mafuta. Miaka mitatu ya njaa, yule mama hakuishiwa. Angalia tena jambo lingine katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura 4, habari ya mwanamke mjane na Elisha pale. Yule mama alikuwa anadaiwa. Alipokuwa anadaiwa, Elisha anauliza, je, una kitu gani? Yule mama anasema kwamba ninacho chupa kimoja tu cha mafuta. Ndipo alipoanzia muujiza wake na uwezo wake wa kulipa lile deni ulianzia kwenye chupa moja ya mafuta. Jioni ya leo hapo nyumbani kwako wewe na familia yako mna kitu gani? Bwana anauliza, je, una kitu gani mkononi mwako? Angalia jambo lingine la ajabu tena katika kitabu cha Waamuzi sura ya 6 na fungu la 19, habari ya Gideon. Gideon alipokuwa anatumwa ili kuwaokoa Waisraeli, aliulizwa, malaika alipokuja, Gideon hakuanzia na vile ambavyo hakuwa navyo, alianzia tu na mwanambuzi aliyekuwa naye. Musa alipokuwa anaulizwa kwamba una kitu gani, na katika msafara wote uliokuwa nimekuonyesha katika kitabu cha Wafalme, utagundua kwamba kila aliyekuwa anaanza na kile alichokuwa nacho. Mungu wetu ni Mungu wa kuanza mahali ulipo na kile ulicho nacho. Utagundua pia katika kitabu cha Waamuzi sura ya 16, wakati Samson alipokuwa ameteswa vya kutosha na Wafilisti, Katika hatua zake za mwisho alipokuwa anamwita Mungu, akamwita Mungu mahali pale alipo, na hakutegemea chochote. Alichotegemea ni zile nguzo tu ambazo zilikuwa mikononi mwake kwa wakati ule. Jioni ya leo, wewe na familia yako, wala msiwaze sana kwa vile ambavyo hamna, ila wazeni namna mtakavyotumia vile ambavyo mko navyo. Liko sharti moja kwa kila mtu ambaye Mungu amefanya muujiza kwake, hata kwa Musa. Jambo la kwanza ni hili, ilipasa asalimishe kile alicho nacho. Angalia, Musa aliambiwa ya kwamba atupe ile fimbo chini. Alipotupa ile fimbo chini ikageuka kuwa nyoka. Ilipogeuka kuwa nyoka ndipo akaambiwa aishike tena, na baada ya kushika ikawa fimbo tena mkononi mwake. Ninajifunza jambo la pekee. Jambo la pekee ili kufanikiwa na ili kuona kile kidogo ulicho nacho kina maana ni kuanza na agenda ya kusalimisha kwanza, kutupa kwanza miguuni pake Yesu Kristo, ndipo mwanzo wa ushindi unapokuwa. Hebu angalia jambo hili. Mungu hata sasa anatuuliza tuna kitu gani? Yawezekana hauna fedha au hauna mali ya namna yoyote ile, hauna dhahabu, hauna chochote. Ila nikuambie una jambo moja. Nini hicho ulicho nacho? Una uhai ambao Bwana anauhitaji hata jioni ya leo. Una mwili, mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mungu anakuuliza una kitu gani? Una nguvu. Ndio maana Mungu anasema ya kwamba katika kitabu cha Warumi sura ya 12 fungu la kwanza, itoeni miili yenu kuwa dhabihu ya kumpendeza Bwana. Hiyo ndio ibada yenu yenye maana. Kutoa, agenda ya kutoa ndiyo agenda inayofuata baada ya kutambua ya kwamba unacho kitu fulani kinachoweza kukusaidia. Katika jioni ya leo nataka nikutie moyo tunapoingia katika masaa matakatifu ya Sabato. Yako mambo manne tunaweza tukajifunza katika swali hili ambalo Mungu alimuuliza Musa, je, una kitu gani? Wewe nyumbani kwako, hapo nyumbani una kitu gani? Jambo la kwanza tunaloweza kulijifunza ni hili. La kwanza, usidharau kile kidogo ulicho nacho na usitake vingi ambavyo hauna na ikakuumiza kichwa. Kidogo ulicho nacho, Mungu akikibariki kinatosha na maisha yako yakasonga mbele. Na Mungu akusaidie sana. Unacho kidogo, unayo elimu kidogo, taaluma kidogo, fedha kidogo, chakula kidogo, hicho chaweza kutosha kukubariki na Mungu akafanya muujiza kutoka hapo. Nadhani unakumbuka kisa cha mwanamke yule Msarepta. Jambo la pili ni hili. Jambo la pili, amini Mungu anaanzia na kidogo. Historia ya Biblia inaonyesha ya kwamba katika matukio yote Mungu anaanzia na kidogo kile ulicho nacho. Kile kidogo, Mungu hataki vingi sana. Kile kidogo ulicho nacho ukikubali kukisalimisha miguuni pake, Mungu anaanzia hapo, na hapo ndio mwanzo wako wa mibaraka katika nyumba yako. Bwana na akubariki sana unapotafakari jambo hilo la pili. Jambo la tatu, kubali kusalimisha kile ulicho nacho. Utagundua ya kwamba ilikuwa ni sharti kwa yule mwanamke Msarepta kumtanguliza kwanza Mungu, mtumishi wa Mungu Eliya ale, ndiyo baadaye yeye na mtoto wake wale. Utagundua ya kwamba ni lazima ukubali kusalimisha kile ulicho nacho, kile kidogo, ndipo Bwana anaimilikisha inakuwa ya kwake, na ikisha kuwa ya kwake kinafanya mambo makubwa. Jambo la nne, anza kwa kujisalimisha wewe kwanza. Jitoe kwanza wewe kabla ya vingine ulivyo navyo. Unajua Bwana akikupata wewe, amepata vyote kwako, na yeye akikupata umempata yeye. Hatimaye maisha yako yatakuwa imebarikiwa. Hebu angalia jambo la ajabu sana katika sura ya 4 fungu la 20, fungu letu la mwisho katika jioni ya leo. Biblia inasema hivi: basi Musa akamchukua mkewe na wanawe na kuwapandisha juu ya punda, naye akarudi mpaka nchi ya Misri, na Musa akaichukua ile fimbo ya Mungu mkononi mwake. Hebu angalia jambo la ajabu. Fimbo ilikuwa ya Musa, kazi yake ni kuchunga kondoo, inaweza kuvunjika pia kwa sababu ni fimbo wala sio chuma. Lakini alipoiweka chini ikawa nyoka, hatimaye ikarudi mikononi mwake kama fimbo tena. Haikuwa ya Musa tena bali ya Mungu. Angalia sasa, fimbo ya Musa kazi yake ilikuwa ni kufukuza mbuzi na kondoo katika lile jangwa, lakini fimbo hii ya Mungu ilitosha kuwatoa wana wa Israeli. Jambo la ajabu, kidogo ulicho nacho Bwana akiingilia kinaweza kikafanya mambo makubwa. Nikutie moyo.
Jioni ya leo Bwana anauliza kwamba una kitu gani mkononi mwako, na Mungu akusaidie unapotafakari. Hicho kidogo, anzia hapo. Hicho kidogo, anzia kuibariki kazi ya Bwana kwa kidogo ulicho nacho. Unajua ya kwamba katika makanisa yetu mahalia tuna shughuli mbalimbali za kikanisa, tuna uinjilisti, tuna ujenzi na mambo mengine mengi. Nikutie moyo, anzia mahali hapo na Bwana atakubariki sana. Jioni ya leo nikutakie sabato njema, nikutakie ibada njema hapo nyumbani kwako wewe na watoto wako, lakini kesho pia katika makanisa yetu kwa masaa ambayo tumeambiwa kwa maelekezo ya serikali na maelekezo ya kanisa pia, karibu katika ibada. Wala usisahau ya kwamba Bwana anahitaji kile kidogo ili yaanze kukubariki katika maisha yako. Mungu akubariki sana na uwe na jioni njema kwa jina la Yesu Kristo, amina. Funga macho yako tuombe. Baba mtakatifu na Mungu wetu mwema, jina lako na litukuzwe. Asante kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa ajili ya sabato takatifu. Na tunapoendelea na masaa haya matakatifu, endelea kutubariki. Tumejifunza ya kwamba vile vidogo wewe unaanzia mahali hapo. Na kila mtu, kila familia wana jambo fulani dogo. Mungu, ninaomba anzia mahali hapo kuwabariki watu wako. Lakini liko sharti moja, ni lazima tuvisalimishe kwanza, ndipo vifae kwa ajili ya kazi yako na vigeuke kuwa mbaraka katika maisha yetu. Changamoto ni hii, Mungu wetu, tumevimilikisha kuwa vya kwetu, ndio maana havina baraka. Hebu tukubali jioni ya leo kuviweka miguuni pako na vifanye mambo makubwa kama ile fimbo ya Musa iliyowatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa. Utubariki na utupatie sabato njema kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Musa, mbona naona una wasiwasi, mwambie Farao tuanze safari. Musa, mbona naona una wasiwasi, mwambie Farao tuanze safari. Musa, mbona naona una wasiwasi, mwambie Farao tuanze safari. Vua viatu vyako, mahali hapa ni patakatifu, nitakubariki, nitakubariki, bariki, bariki. Usiogope, ogope, ogope, nitawaongoza. Vua viatu vyako, mahali hapa ni patakatifu, nitakubariki, nitakubariki, bariki, bariki. Usiogope, ogope, ogope, nitawaongoza. Walianza safari wakiwa ni wengi kuelekea Kanaani, ndipo walipoiona bahari, bahari ya Shamu. Wasiwasi ukawaanza wakimlalamikia Musa, unataka kutuua hapa kwenye bahari ya Shamu. Jeshi la Farao linakuja, Israeli wakapiga mbio. Shujaa Yesu pekee, nitatangaza